Stephen Luhende, makamu wakuu wa shule zote mbili Kibo na Wari, mwenyekiti wa bodi ya shule, naona mapadri wameshaondoka, lakini mheshimiwa katekista, walimu, walezi, wafanyakazi wote, wazazi, uongozi wa wanafunzi, wanafunzi wote, wageni wote, Habari Njema Channel na wengine, taifa lote la Mungu. Ninayo furaha kubwa sana kuja kushiriki nanyi katika furaha yenu, na tunamshukuru sote Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo ametupatia siku hii ya leo. Naomba tumrudishie sifa na shukrani. Basi najisikia kupewa heshima hii kubwa na shukrani, nizungumze kwa ufupi kabisa. Basi nikiwa ni mhudumu wenu nisiyestahili kuwahudumia kiroho, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu zake tumeweza kufanya hivyo tangu taasisi hii ilipoanzishwa. Na hapa anazungumza pia kwa niaba ya Padri Martin Baraka, lakini pia salamu nyingi kutoka kwa Padri Matei Munishi, hali yake ya afya sio nzuri sana, ameshindwa kufika. Lakini Padri Kajetan Kazi ambaye yuko safarini Tanga, na salamu nyingi sana kutoka kwa Padri Stanislaus Miti, mnamfahamu si ndio? Na mapadri wengine wanaowahudumia kila wakati. Basi kwa kweli leo tunatoa pongezi kwa kazi kubwa ya malezi na nidhamu, malezi ya kiakili, kimaadili, ambayo hata tunaona matokeo yake. Sisi tunakaa hapa tunashangaa mambo yanayoendelea ni ya ajabu, na kila mtu anakiri hilo. Ambaye haamini hilo basi shetani ni mjomba wake, mshangazi yake. Basi ndugu zangu wapendwa, niwapongeze kwa mazuri ambayo mnayafanya yote, maisha ya sala, maisha ya liturujia, jinsi mnavyojibidisha kupokea malezi, jinsi ambavyo mnajibidisha katika masomo. Na sijui kama naruhusiwa kusema, lakini wanao kuna ambao tunapitia pitia huko mtandaoni na mengine amekuja huku kwetu meza kuu, kwamba mnafanya vizuri katika academics. Hongereni sana. Basi ndugu zangu wapendwa, mimi na furaha kubwa kwamba matokeo hayo mazuri ambayo hayapo tu kwenye mock exams ambazo tumefanya siku za karibuni, lakini yapo pia katika mitihani mbalimbali ya taifa. Shule hii ina sifa. Tangu nije hapa Longuo nimepigiwa simu sana na mapadri na hata waamini wananiambia shule tunataka tumwandikishe mwanafunzi shule ya awali, shule ya Kibo. Mimi nachokifanya na forward tu kwa waheshimiwa kina Andrew Shija na Luhende. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Leo hapa hakujaja kuhesabu alama mlizopata ya kidato cha sita, ni tumekuja kusherehekea mwelekeo wetu, kushuhudia matunda ya taasisi yetu, lakini pia tumekutana kuona ushahidi kwamba juhudi, nidhamu, sala pamoja na uongozi mzuri vinaweza kukutana pamoja na kuleta maendeleo makubwa. Kwa hiyo sifa kwa wote ambao mmetambua kwamba shule sio jengo bali ni mfumo tena unaopumua maadili, nidhamu, elimu na maisha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru sana, na kwenu wanafunzi ambao mnafanya vizuri, najua wote mnafanya vizuri, si kweli? Yaani wote kabisa bila kubagua. Kwa wanafunzi wote ambao mnafanya vizuri na ambao mmefanya vizuri pia kwenye mock exams, niwaalike msivimbe kichwa. Msifanyaje? Ehe, kichwa kikawa kikubwa, bali mioyo yenu ivimbe.
Mioyo yenu ivimbe kwa uvumilivu, kwa bidii, kwa unyenyekevu, kwa nidhamu ya kuendelea mbele. Kwa mfano kama huu mtihani wa mwaka ambao mmefanya ni kioo tu, ni ramani ambayo inatuonyesha kwamba huko mbeleni tutakuwaje. Kwa hiyo mimi nawaalika na tunawaombea muendelee kujifunza fadhila hizo za Mtakatifu Toma wa Aquino, kwamba mwanafunzi kamili kama tulivyoelezwa na mkuu wa shule na hata Mhashamu Baba Askofu ni yule ambaye anazingatia masomo lakini pia nidhamu. Anazingatia masomo na nini? Na nidhamu. Basi naamini wazazi wenu pia wanaombea na walezi waendelee kufanya hivyo. Ninyi mlioko hapa, basi pelekeni salamu nzuri za taasisi hii ambayo sisi tunaihudumia pia kiroho. Basi mjue malezi yanaanzia nyumbani, yanaendelea shuleni, lakini basi ninyi kwa sala zenu, kwa juhudi zenu, kwa kuwajibika kwenu, mkiwa huko najua mnatoa na ada na vitu vingine, basi juhudi zozote zinaunga mkono ukuaji wa taasisi hii. Muendelee mbele. Naomba wanafunzi wote muelekee wazazi waliko, nimeambiwa hapo upande ule, muonyesheni mikono miwili, waambieni mbarikiwe na Bwana. Basi nahitimisha kwamba sote sisi walezi pamoja na walimu, naamini kabisa tuna imani kubwa juu yenu, tuna matumaini makubwa juu yenu, tunaamini kesho yenu ni nzuri sana, nzuri sana. Na kama Mhashamu Baba Askofu alivyosema, mlio wa huyu ng'ombe, ng'ombe nini? Sijisikie vibaya kwamba je mnafananishwa na ng'ombe. Ameeleza Baba Askofu vizuri kwa nini Mtakatifu Toma wa Aquino aliitwa ng'ombe. Kwanza alikuwa ni mpana. Kwamba alikuwa ni mnene, ukiangalia picha zake amechora ni mnene kweli kweli. Na tunaambiwa meza yake ya ofisini na ile ya chakula ilikuwa imekatwa ili tumbo iingie vizuri, ale kwa utulivu. Lakini alikuwa ni mnene, mnene pia kiimani, mnene kinidhamu, mnene kiakili. Alikuwa ni mpana katika yote. Na tunaombea, ni hayo tunayoombea, tuombee mwe ng'ombe. Maana ng'ombe ana akili. Tumsifu Yesu Kristo. So the cry of this dumb bull will soon spread to the whole world. And we pray for you that it may happen. Tunaamini kabisa mazoezi yote mnayofanya ya kielimu, ya kinidhamu, ya kimaadili yataendelea kuwakuza. GPA yenu katika pande zote iongezeke zaidi, nafasi yenu katika shule zote za jimbo na za serikali nchini Tanzania iendelee kuwa kubwa, iendelee kuwa ya juu zaidi nafasi yenu, na nidhamu na maadili yenu na hofu yenu ya Mungu iendelee kukua. Tunawapongeza kwa namna pekee wanandoa Mwalimu Steven pamoja Mwalimu Steven Luhende pamoja na mkewe Cecilia kwa mwaka mmoja na siku 10. Makofi na vigelegele kwao. Pongezi kwenu walimu, kwa namna pekee mkuu wa shule Mheshimiwa Andrew Shija pamoja na msaidizi wako na safu yako ya uongozi kwa kazi nzuri mnayoifanya kwa uvumilivu. Na kwa kweli mimi ninaona kwamba mmegeuza, ninyi pamoja na safu yote mmegeuza taaluma ikawa ni wito. Taaluma yenu ya kufundisha imekuwa ni wito, na kwamba mnatekeleza hili kwa sababu Mungu anawasimamia. Nasi tunaombea na tuko tayari kutumikia mahali hapa. Sisi kama upande wa kanisa tutaendelea kuwa nanyi katika malisho mnayotamani kwenu ninyi wanafunzi. Malisho yote mnayotamani msisite kutushirikisha. Tuko tayari kuwatumikia, kutii mahitaji yenu ya kiroho, lakini pia tuko tayari kuwapatia malisho ambayo Mungu anayatamani, ili ng'ombe huyu ambaye ni bubu lakini ana sifa zote hizo ambazo tumeelezwa. Tena ana miguu miwili iko kule Wari na miguu iko hapa, miwili iko hapa Kibo. Basi huyu ng'ombe aendelee kunona, aendelee kung'aa na mlio wake uenee duniani kote. Tumsifu Yesu Kristo. Tunawatakieni matashi mema. Mungu azidi kuwabariki.
Asante sana baba, tumpigie makofi mengi sana baba Paroko, tumpigie makofi mengi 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 sana. Tunakushukuru sana baba Paroko kwa maneno mazuri, maneno ya hekima, maneno ya baraka. Naamini baraka mmezipokea, si ndio? Eh? Si ndio?